Mume wangu, kuna taarifa nimezisikia huko mtaani, ni za kweli?
Taarifa gani tena kipenzi cha moyo wangu?
Nimesikia unatembea na rafiki yangu, tena rafiki yangu kabisa yani.
Wewe maneno ya watu wanaokuambia ya uongo, mpenzi wangu, kisha uweka kwenye masikio yako, hatuwezi kuendelea mimi na wewe. Hebu tafadhali usikize maneno ya watu, maneno ya watu kwa sababu ya kutuharibia sisi maisha, kuharibia sisi malengo.
Hapana, ni kweli.
Sasa kuna uthibitisho gani?
Yaani nina uthibitisho kabisa, ni rafiki yangu kweli, mume wangu. Basi ungetembea tena mtu baki, ila unatembea na rafiki yangu. Hmm?
Kwa hiyo wewe unaona mimi kwamba ni mwanaume ambaye anaweza kutembea tu na rafiki yako, si ndio?
Yaani sio kwamba nimeliokota chini, sawa eh? Nimeambiwa unatembea na rafiki yangu na uthibitisho mimi ninao kabisa yani. Wewe unatembea na rafiki yako, kutembea na rafiki yangu mimi kweli? Mimi na kasoro gani eh?
Mke wangu, hayo maneno si ya kweli. Mbona kama umedanganywa?
Ni ya kweli kabisa, unatembea na rafiki yangu, sio kwamba mimi nimeokota chini, hapana. Ndio maana mimi nikakuita nikukalishe hapa nikuulize, sio kwamba mimi akili sina.
Hizo taarifa Hizo taarifa sio za kweli. Mimi nimeshakwambia mke wangu, mimi siwezi kuacha wewe nikaenda kutafuta wanawake wengine huko nje. Wa nini? Watanisaidia nini mimi?
Ni kweli.
Wewe mbona maneno hebu yaweke pembeni, tufanye ndoa yetu iende mbele eh? Tubariki ndoa yetu, maisha yetu yawe mazuri. Ah, mambo ya kufikiria kufikiria sio mazuri.
Nimekosea kukuuliza?
Ah, sio umekosea kuniuliza mambo mengine bwana. Mke wangu, mimi sipendi kugombana mimi na wewe.
Hapana, ndio maana nikaamua nikuite mume wangu, tukae chini tuzungumze.
Ah, bana, nimeshasema nimeshasema sina.
Sasa unaanza kunifokea tena?
Mimi sina. Mimi sina mwanamke. Tena mimi naona kama unanichanganya.
Kama huna sawa, maana Nakuchanganya.
Eh.
Sawa.